Zimbwe karoesha kibiriti cha mvuta sigara Yanga.
Simba?
Karoesha kibiriti cha mvuta sigara. Unajua kiroesha kibiriti cha mvuta sigara maana yake kazi ipo. Kazi ipo. Maana yake ni kwamba kuroesha kibiriti cha mvuta sigara Zimbwe Young Africans, naangalia ubora wake, naangalia ushindani wa nafasi yake Yanga, naangalia uzoefu wake, naangalia heshima yake, naangalia nguvu na mvuto wake. Mchezaji ambaye ana heshima katika nchi, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, mchezaji ambaye anacheza vizuri, mchezaji ambaye anajipambanua wazi, mchezaji ambaye pia ni mpambanaji. Sasa kumekuwa na kasumba marekodi ambazo tumeziona siku za hivi karibuni. Wachezaji wengi wanaokwenda Young Africans wanapata wakati mgumu, sio kwa sababu hawana uwezo. Pale wachezaji wengi bora wanashindana sana kwenye nafasi. Unajua Young Africans kwa misimu hii yote ambayo wamekuwa wanaonekana bora sana mbele ya Simba na Azam ni kwa sababu ya ile squad dimension, kikosi chao kile kinavyokuwa na wachezaji ambao kama wanatengeneza mzani mzuri. Sasa wakati mwingine kumleta mchezaji bora sana akaenda kwenye timu kama Yanga, fasili yake akapambane zaidi kuliko ubora aliokuwa nao. Zimbwe wakati anacheza Simba, Zimbwe alikuwa kama msimamizi wa mirathi. Kila mtu anamsikiliza yeye. Hana mpinzani Simba. Zimbwe Simba alikuwa kama msimamizi wa mirathi. Hana mpinzani. Anasikilizwa yeye. Kama jamani mali za marehemu tuuze au la, watu wanamsikiliza yeye. Kwa nini? Kwenye nafasi yake alikuwa akute mtu ambaye anakuja kumbita out. Lakini kwa Young Africans una Shadrack Boka yupo na ubora wake unajulikana, fasili yake wanaenda kuisaidia timu wao wakiwa wanashindana kucheza. Ndio maana nikasema mnapotengeneza squad ambayo imebalance, fasili yake wachezaji wana saidia timu wanapokwenda kushindana kucheza. Sasa hili linaweza kutoa faida kwa timu, lakini hoja kwamba oh, na haya sio kama kina Chama. Kwa kina Chama nafikiri wameshuka viwango pale, walikuwa wanashindana nafasi na ubora. Kwa mfano Chama alikuwa anachukuja mbele, kuna Aziz Ki. Msimu ambao Chama anakuja, Aziz Ki ndo mfungaji bora, MVP yeye, wanaenda kucheza nafasi moja. Unategemea inakuwaje? Tafsiri yake ni kwamba unakwenda kwenye nafasi na mtu ambaye kakuzidi kila kitu. Na unategemea inakuwaje? Yaani aache mtu mfungaji bora kila kitu kafanya yeye kwenye nafasi, lazima atapewa yeye. Kwa hivyo ndio eneo ambalo lilikuwa linatofautisha hiyo nafasi. Lakini Zimbwe ni mlinzi mzuri, ni miongoni mwa walinzi ambao wamehusika kupika mabao, walinzi ambao wamehusika kufunga mabao, walinzi ambao wanaweza sana kucheza kama tunasema patrol fullbacks, wale walinzi wafanya doria. Utamuona timu ikiwa inashambulia na overlap, lakini ni mzuri pia kutrack back timu ambapo inakuwa off the ball. Sasa namna hapo alivyo na ubora wake, nadhani unaweza kumsaidia sana pia Young Africans kupata nafasi. Leo hapo inaweza kuwa anapata nafasi kwa mazoea kwa sababu ya ushindani kwenye nafasi, lakini kwenye timu anaocheza na ushindani zaidi kuliko ilivyokuwa Simba. Ndio maana nikasema kwa sasa nikimtazama huku sasa hawezi kuwa msimamizi wa mirathi. Simba ndio alikuwa anacheza kama msimamizi wa mirathi Zimbwe. Ana ushindani. Yeye akiamua kuingia akiwa yeye tu labda aumwe ndio afikiriwe mtu ambaye yuko huko nyuma. Lakini pale inabidi apambane ili acheze. Faida yake ni kwamba mnaipa nguvu timu, wala mtoi nguvu sehemu nyingine.
Unadhani Zimbwe ataendelea kuwaka tena pale ndani ya Yanga Africans kama ambavyo walivyokuwa anawaka pale Simba?
Katika eneo ambalo linitia wasiwasi, kiwango cha Zimbwe Yanga kinakwenda kutoa faida ya moja kwa moja bila kujalisha atacheza kwa muda gani. Umeelewa vizuri? Bila kujalisha atacheza kwa muda gani. Kwa sababu uwezo wake mzuri, sina shaka kwenye ubora, sina shaka kwenye uwezo. Mimi nina shaka yangu moja kwenye namna ya kumtumia muda mrefu kwa sababu ya umri, na ndio maana wachezaji kama hao wakati mwingine hivyo. Na Zimbwe kilichompeleka Yanga ni faida, mkataba wa faida kuliko Simba. Yanga waliweka mzigo mkubwa kuliko Simba. Ndio maana kaenda Yanga Africans. Huko Simba alikuwa na watu bei, ofa alikuwa anaitaka watu hawawezi. Ndicho ambacho
Katika maamuzi waliyofanya Yanga kumchukua Zimbwe ni kama wamebeti au ni moja kwa moja ni faida wanaenda kupata?
Zimbwe ni usajili sahihi. Winning formula signing. Usajili mchezaji mwenye form aje kucheza kwenye timu. Sio kubeti. Kubeti kumsajili mchezaji ambaye hana nafasi uje kumfanya huko mtafutie nafasi. Yaani unakuja hapa kumuumua kama Amira. Zimbwe ni winning formula signing, anacheza Simba Sports, anacheza kwa ubora national team. Unawezaje kusema msajili ambaye unakuja kubeti? Kubeti labda aje huku itokee maajabu. Sasa sitegemei kama maajabu kila siku atakuwa anatokea kwa waja wa Mungu tu. Kitu ambacho sio rahisi.
Kwa upinzani alionao pale ndani ya Young Africans, unadhani anaweza kupata nafasi mara kwa mara kucheza?
Sina hofu. Inaweza kapungua dakika za kucheza lakini sio kucheza. Zinaweza zikapungua dakika za kucheza lakini sio kucheza. Kucheza anacheza. Ana uwezo mzuri wa kucheza. Hofu yangu ni kupungua dakika za kucheza, sio uwezo wa kucheza. Yuko na.
Tumeona Yanga wameendelea kuonesha katika mazoezi yao wanayofanya hapa hapa Dar es Salaam. Wao hawajasafiri kwenda kama ambavyo Simba ameenda Misri, wao hapo hapa panaonesha na mazoezi yao yanaonekana. Tumeona yule anaitwa Balla Conte, lakini pia na mchezaji mmoja hivi Mohamed Doumbia, kile ambacho amefanya katika mazoezi, pengine hii inaweza kuwa ni ishara nzuri kwamba msimu ujao unaweza kawa kuna kivumbi pale ndani ya Young Africans.
Yanga wametengeneza kombora la masafa marefu. Usajili wa Yanga ni kombora la masafa marefu. Wameangalia mahitaji. Yanga wamesajili kama kombora la masafa marefu. Wameangalia mahitaji na maeneo mengi muhimu ambayo tulikuwa tunalalamika, maeneo ambayo tulikuwa tunapata shida. Sasa usajili ni jambo moja, matokeo ya timu iliyosajiliwa ni kitu kingine, lakini kimuundo na maono Yanga usajili wao ni kombora la masafa marefu. Sasa matokeo nadhani tukianza kuiona timu ina display kwenye mashindano sasa hivi, ukitoa clip za mazoezi na nini na nini, haiwezi kufanya ukaamini kwamba mambo yamekwisha, lakini nadhani kimaono namna usajili wao wamefanya kama kombora la masafa marefu, lifike tunakotaka, kwa maana kuangalia ubora kwenye uwiano, aina ya wachezaji, uwezo wao kucheza kwenye nafasi, lakini pia wameamua kufanya usajili wa kuzingatia nguvu na umri. Operation safisha wazee ndio imetumika. Wachezaji sasa hivi wana umri mkubwa na hesabu, na hata ukigawanya umri wote kuta umri utakuwa mkubwa, kwa sababu wengi, idadi kubwa ya wachezaji wa umri mdogo kama PSG tu akina Dembele wana miaka zaidi ya 30, lakini timu kigawanya kwa wastani wa timu unapata timu wana umri chini ya miaka 24. Kwa hiyo wachezaji wengi wale ambao wako kwenye kikosi umri wao mdogo, kwa mfano Yanga Africa hapa sababu Ibra wakina Baka sawa Duke, lakini kando na hilo unakuta wachezaji wengi ambao ni umri wao huu umri wa gereza la watoto. Unajua kikosi cha Yanga kama gereza la watoto, wamekaa wachezaji wa umri mzuri. Sasa kucheza timu kama gereza la watoto, shughuli yake sio ndogo, kelele yake nyingi, wanapenda mwendo. Kikosi cha Yanga kama gereza la watoto. Wako hivi cutting edge na wakubwa wapo, lakini wakuhesabika watu kuleta wastani wa umri utagundua hivyo. Ndio maana nikasema kikosi chao kama gereza la watoto. Wana watu umri unaenda 24, 26 kuja chini huku 21, 22, 23 kwenye package kubwa 30 hapo unahesabu wawili watatu, na wakati mwingine usione kwenye winning team first 11 kwenye regular starter. Kwa unaona timu yao imetengenezwa balance katika mtindo huo.
Pengine kuna watu wanangependa kujua utofauti wa hizi timu zinaposafiri kwenda kufanya pre-season nje na kufanyia ndani. Kuna utofauti hapo, pengine labda watu wangeweza kujua.
Tofauti ni utulivu. Pre-season nje wanaangalia utulivu zaidi. Ndani sio kwamba kuna utulivu, lakini mtu anaangalia nikakae pre-season nje kwa ajili ya utulivu. Lakini ndani pia unapata utulivu. Ni malengo tu ndio anafanya timu, huyu aende nje, huyu abaki nyumbani.
Walichokifanya Yanga kubaki hapa huenda kaondolea utulivu.
Wameangalia malengo yao kwamba tusitabaki nyumbani kwa malengo. Ndio maana nikasema Simba wanapenda kutoka nje kwa sababu ya utulivu, miaka mingi wanafanya hivyo. Yanga Africa sasa msimu wa tatu nao hapa ndani hawatoki. Japo msimu huu naelezwa wana safari, watakwenda Rwanda, Angola kucheza na Rayon Sports tarehe 15, lakini baada ya hapo pia nasikia wanayo safari nyingine, wanaweza kaenda Afrika ya Kusini huko. Sasa sijui kama itakuwa, lakini ndio taarifa nilizo nazo.
Na tutazame upande wa Simba Sport, wao tumeona kwa sababu wewe hukuwepo na hujafanya interview muda mrefu na Matole TV. Tumeona utambulisho wao waliomtambulisha wa Sowah. Jonathan Sowah amekuwa kama gumzo hivi katika Simba pale. Na utambulisho uliofanyika ni kama umeleta maswali. Amewekewa picha ya Engineer Hersi lakini pia na Mo, kwamba muonekana akiichana ile picha ya Engineer Hersi imeleta maana gani?
Kuleta imani kwa mashabiki wa Simba. Jonathan Sowah kimahusiano, ukaribu alionyesha yuko karibu sana na Engineer Hersi. Na mpira wetu sisi una hisia zaidi ya maisha na kifo, kama alivyosema coach Bill Shankly. Sasa kwa Sowah alikuwa analazimika kufanya lile tukio kuwarejeshea imani mashabiki wa Simba. Wanachoamini yeye akija Simba hatofanya kazi kama ambavyo ameonekana yuko karibu na Hersi. Kwa hiyo ndicho ambacho nimekiona kutoka kwake. Na ndio maana kwenye ile picha akajaribu kuonesha hisia hizo. Sasa matokeo yake ni kwamba wachezaji wetu wawe wanajitambua. Kuna kitu atakachofanya leo kikakuletea madhara kesho. Ni kwa sababu hatuishi sana kwenye professional. Ndio shida ilionekana.
Unadhani hiki kinaweza kikamletea matatizo labda pengine kwa upande wa mahusiano?
Kama itatokea timu itapata matokeo tofauti na yeye siku asiwe na kiwango, tabia za mashabiki wetu hawa wanabadilika badilika kama mawimbi. Mashabiki wetu ni mawimbi yanaenda na upepo. Mechi iharibike. Oho. Alafu Yanga na Simba, we watamlaumu wale. Hawezi kuwa stahimilivu, nakwambia mimi. Na wajua mashabiki wa mpira wa chini.
Elie Mpanzu ameimbwa sana katika usajili huu. Unadhani Mashabiki wa Simba ni kwamba wanamtegemea 100% kwamba akikosekana pale Simba anaweza kawa sio Simba.
Mpanzu ni mchezaji tegemeo kwa Simba, lakini taarifa nilizo nazo bado yupo Simba. Bado yupo Simba Mpanzu, wala hakuna pressure yoyote. Atabaki Simba kwa sababu ana mkataba nao. Haiko hivyo.
Na mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.